Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa chini hapo neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, yani kiganjani kwako, bila kuanza kuzitafuta mahala pengine. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment, niambie unasikiliza taarifa hii kutoka pande zipi duniani. Kama ni Tanzania, basi niandikie hapo unatoka mkoa gani, na kama ni nchi basi niandikie unatoka nchi gani, nami nitapita na maoni yako hapo baadaye baadaye. Bana, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa siku ya leo umeweza kukamilika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo mabingwa wa kihistoria Young African walikuwa na mechi yao pale na Ruvu Shooting, moja kati ya timu ngumu sana katika timu ndogo ambazo zinashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, basi huwa zinazisumbua timu kubwa hususan kama hizi hapa nazungumzia Simba na Yanga. Unafahamu Ruvu Shooting alitoka jijini Mwanza na mnyama Simba akiwa ameweza kupigwa bao 3-0 na mnyama Simba pale uwanja wa CCM Kirumba, na hii leo ameweza kupokea tena kichapo cha bao 3-2 dhidi ya Young African katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao ni namba 30, mchezo wa 30 kwa timu ya Young African wakiwa wanaelekea kuweza kulitafuta kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Unafahamu shughuli ambayo ipo sasa hivi katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na mechi ya leo mfungaji walikuwa ni Faisal Mtoto ambaye aliweza kupiga mabao mawili na Antibiotics ambaye aliweza kufunga bao moja, bao la mwisho kabisa. Unaweza kuona shughuli yake. Sasa nimekusogezea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuanzia nafasi tatu hapa, kuanzia mtu wa tatu, top 4 yani kwa ufupi yani mtu ambaye anashika nafasi ya 4 hapa nazungumzia Biashara United akiwa amecheza michezo 31 akiwa na pointi zake 46, huku Azam FC akiwa anashika nafasi ya tatu akiwa na pointi zake 60 akiwa amecheza michezo 30, huku Young African akiwa anashika nafasi ya pili akiwa amecheza michezo 30 akiwa na pointi zake 64 baada ya mchezo wa leo kuweza kupata ushindi. Mnyama Simba bado yuko kileleni kabisa pale akiwa na pointi zake 67, tofauti ya alama 3 na Young African ambaye yuko yeye nafasi ya pili pale. Sasa unaambiwa kwamba Simba atatakiwa kuweza kama ataweza kufanikisha kubeba ubingwa basi atakuwa ameweza kunufaika kwa zile ile mikiki mikiki ya kuweza kutoka klabu bingwa barani Afrika na mpaka ameshia asila zake kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa unafahamu kama nilivyokuambia, mnyama Simba na pointi 67, Yanga na pointi 61 baada ya mchezo huu wa leo. Sasa michezo Simba ambao ameshacheza ni michezo 27 huku Yanga ni michezo 30. Huku mnyama Simba akiwa amebakiza michezo 6 mkononi peke yake, huku Young African yeye akiwa amebakiza michezo 4. Kwa hiyo hapa Young African aendelee kuweza kumwombea njaa mnyama Simba, na Simba mwenyewe ameonekana huko polini, kila mnyama basi akimuona basi anamfukuzia na kuweza kummeza, yani kimaanisha kila timu anayokutana nayo basi anaweza kubamiza. Kwa hiyo ni shughuli nyingine hapa kwa Young African kuweza kutetea na wenyewe ubingwa kama ataweza kupata au mnyama Simba aendeleze ubabe wake. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza.